Lakini haijarudia. Sawa sawa. Tearless.
Naam,
Naona ushafika eh?
nashukuru.
Aha. Kwa hivyo labda tutaendelea pale, ufahamishe watu kwa majina yako kamili ni gani, yale yako kwa ID ni gani, ama Tearless ndio hiyo.
Okay, mwanzo kabisa wacha nishukuru kwanza kwa kunikaribisha.
Mhm.
Nashukuru sana, ni muda kutoka tuonane.
Mhm. Enyewe tumeonana kitambo sana.
Yeah, exactly. Kwa majina kamili naitwa Bernard Ekakoro.
Mhm.
Yeah, kimuziki naitwa Tearless.
Mhm.
Exactly.
Kwani ulisema uitwe Tearless? Hauwezi lia.
Tearless kutokana na harakati zangu za muziki hapa na kule na maisha pia.
Aha. Yes sir.
Sasa kizingatia kwamba kwa Biblia kuna tukiquote Revelation, kuna mahali Biblia inasema kwamba ati wale wote ambao wamekubali Yesu mwisho wa siku hawatakuwa na machozi, manake Mungu atawaosha machozi.
Mhm. Mhm. Wow.
Ushaelewa? So mimi na wewe pia, hata wewe pia unaweza kuwa Tearless. Yeah. Yeah.
Noma sana.
Nashukuru.
Aha, kwa hivyo Tearless, ulianza usanii wako lini?
Naam. Usanii nimeanza toka nimemaliza kidato cha nne.
Aha.
Nakumbuka sana kipindi hicho ndio sasa nimeanza usanii rasmi, kujituma hapa na kule, lakini studio rasmi nimeingia mwaka 2015.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Kwa hivyo ni kama miaka ngapi tangu tuwe katika shule ya upili?
Ni kadhaa hivi.
Mhm.
Miezi karibu 8 hivi.
Mhm.
Yeah.
Wow. Unajua kuna mwingine anasema kwamba siwezi waambia vizuri wasiangalie miaka.
Hamna. Yeah.
Aha, lakini tunashukuru sana kwamba umefika.
Nashukuru pia.
So labda kibao Litambe, ulijiandikia mwenyewe na ni kitu gani kilisababisha watoe kibao cha Litambe?
Yeah. Naam, Litambe ni wimbo ambao niliutunga tu kumsifu Mungu.
Mhm. Mhm.
Manake niliona mwisho wa siku kila jambo ambalo linatendeka katika maisha yangu ni Mungu ndiye anahusika zaidi.
Mhm.
So ikawa sasa nimshukuru, ni tena niwaambie wananchi ama walimwengu kwamba Mungu yuko.
Mhm. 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 Aha.
Wacha tufanye jina lake litambe. Ushaelewa?
Kabisa.
Yeah.
So ulipokuwa unaanza usanii pale, labda watu wa familia ama marafiki zako wa karibu walikuwa wanasema aje kuhusiana na wewe kuingia katika industry?
Yeah. Mwanzo kabisa haijakuwa rahisi.
Mhm.
Manake tulikuwa na upinzani ama upingamizi hapa na kule, kiashiria kwamba katika utamaduni wetu tumetoka pale, watu wengi sana hawajakuwa associated na mambo na muziki nini, unajua.
Mhm. Muziki. Mhm.
Alafu pia kipindi kile mimi ndio mwanzo naanza muziki mimi peke yangu katika eneo ile nzima, umeona.
Mhm. Mhm. Mhm.
So kuelekeza wazazi na kuonyesha kwamba muziki ni kitu cha maana ilikuwa pia kidogo vigumu, lakini nashukuru mama alikuwa amekubali, yeah, akawa ananitia moyo.
Mhm. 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 Mhm.
Exactly.
Alright, naona hapa SMS zinaingia kweli kweli. Anasema mimi ni Hiani Hiano kutoka namba 8. Uliza msanii kwamba anaweza toa kolabo na msanii yeyote ambaye anayekuja saizi.
Yeah, kizingatia, unajua mwanzo tunaangalia tunaangalia vipengele kadhaa.
Aha.
Kuna pia discipline pale, aina ya muziki mtu anafanya, mwisho wa siku pia yani lengo ama kusudi ya kufanya ule wimbo.
Aha. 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 Aha.
Yeah.
Na sile sio mwenyewe Mkenya ama umetoka kule Tanzania? Maana Kiswahili chako kidogo tu kuna jinsi kinakwenda.
Yeah, mimi Mkenya ni halisi kabisa. Mkenya ni mzaliwa wa huko eneo la Western huko.
Aha.
Yeah, mimi ni Mkenya asili kabisa.
Hujakulia kule Mombasani labda?
Kutembea tuna kurudi hapa na kule, la vile Kiswahili kienzi sana.
Aha. Ah. Inaonekana una kienzi kweli kweli pale.
Kabisa. Yeah.
So Litambe umesema kwamba ulitoa tu pindi ulipomaliza ama hiki ndio kibao cha kwanza?
La.
Mhm.
Kuna nyimbo kadhaa tumezifanya katika ile harakati ya kuanza muziki.
Mhm. Mhm.
So kwa pia tulikuwa tunaangalia pia quality, unajua mwanzo kipindi unaanza muziki kuna unaweza enda studio yote ile unajua, lakini mwisho wa siku kazi haitoki vizuri.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini ile kazi ya kuuza ni vizuri uiangalie pia quality yake.
Mhm. Mhm.
So niko na nyimbo kadhaa hapo hivyo nyuma ya nikafanya sasa Litambe.
Mhm. Mhm.
Exactly.
Wow. Hapa tu unaona kuna kibao kinakwenda kwa jina Kupigwa na Mke.
Yeah.
Ni chako hiki kibao.
Yeah, ni changu hicho kibao.
Kabla hatujakicheza, ni vyema kwanza tukiongelee kwa nini ulitoa hiki kibao cha Kupigwa na Mke?
Yeah.
Wewe mwenyewe uko katika mahusiano ama una bibi ama ni aje?
Okay, niko katika hata sio mahusiano.
Aha.
Tuseme tulishachukuliwa, tuseme kwa ufupi.
Aha.
Yeah.
Aha.
So ule wimbo niliona, unajua katika ile mazingira nilikuwa naishi, mara nyingi nilikuwa naona vile watu wana maisha ya watu vile vijijini, unaona unapata maisha ni magumu, ndoa zinakuwa na Matatizo yake.
Mhm. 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 Mhm.
So nikawa mwisho wa siku, "Ai, hata mimi pia nikileta mawazo kama yale niweke katika wimbo itafikia watu wengi kwamba mwisho wa siku bado licha hapa na kule, licha ya matatizo, mwisho wa siku nitakuwa sawa."
Mhm. Mhm. Mhm.
So ni wimbo nilitoa ili kuwapa watu motisha, yani ya morali ya maisha.
Mhm. Mhm.
Exactly.
Maanake ungesema kwamba utaita watu wote waliooana uongeleshe aunge meki, lakini kuimba hiyo message itawafikia.
Kabisa. Yeah.
Asante sana.
Nashukuru.
Kwa hivyo kabla tuendelea, tupe tu chorus ya huo wimbo kabla tucheze.
Asante.
Mhm.
Usilie tena ndugu yangu, Bwana Yesu bado akupenda.
Ni hapo?
Yani hapo hapo.
Ah, sawa sawa.
Yeah.